Yes, kwanza tuseme alhamdulillah, mechi imemalizika salama kabisa. Wameondoka na pointi 3 Azam Football Club na tunawapongeza kwa hilo. Msimu huu ni mechi ya pili hii tunapoteza, kwa maana yake kuna darasa zuri ambalo walipitia wakafanya search yao vizuri na wakaweza kupata matokeo dhidi yetu. Haikuwa game nzuri sana kwa upande wetu, tulikuwa tuna tension kubwa kuanzia kwenye technical staff kwenda kwenye players. Hizi mechi kubwa zimefuatana hapa, lakini pia ukiangalia tumecheza mechi nyingi back to back, kuna kind of fatigue ambayo pia iliingia kwenye timu, tension ya mechi ya kimataifa inayokuja. Kwa kiujumla haikuwa siku nzuri kazini kwa Young Africans. Tumekubali matokeo, tunajipanga sasa kwa mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo tunaamini tutarudi tukiwa kamili kabisa kupata matokeo mazuri ya Benjamin Mkapa.
Kuna pressure labda inaongezeka sasa hivi kuelekea kufukuzia ubingwa tena.
Hakuna pressure yoyote kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi ninavyozungumza bado Young Africans atakuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo maana yake hatuna pressure yoyote sisi, hatuna pressure yoyote kwa maana ya michezo iliyobakia ni mingi na tuna uwezo wa kukusanya pointi nyingi zaidi kuweza kutetea uchampioni wetu. Kama tutashinda mechi zetu na wakashinda mechi zao, maana yake gap imepungua sasa kutoka 7 kuja wa pili ambaye anashika nafasi ya pili ambaye gap ni bado pointi 4. Kwa hiyo pointi 4 bado ni nyingi, kwa hiyo haiwezi imetoa njiani kabisa leo. Tulikuwa tunataka tushinde mchezo kwa ajili ya kwenda mechi ya kimataifa gap ikiwa kubwa kabisa. Lakini wamejiandaa vizuri Azam, mpata matokeo tunawapongeza. Tutakutana na mechi zinazofuatia za ligi. Ila sasa hii focus yetu sasa inakwenda kwenye mechi ya Mamelodi. Hii mechi unajua ilivyokuwa inakuja, ilitengenezea tension kidogo. Hawa Azam ni wagumu na wao wametake advantage ya pressure yetu, wameweza kupata matokeo mazuri. Tutakutana nao inshallah wakati mwingine.
Asilimia kubwa mechi zenu za kimataifa mmeenda mkiwa na morali nzuri ya ushindi, labda leo kuna namna itawanyong'onyeza.
Hii sasa imetuongezea motivation zaidi. Yaani hii imetuongezea motivation kwa sababu wachezaji wataondoka hapo wakijua mashabiki wanachama Young Africans wamewasamehe kwa leo, lakini wanakwenda kuwadai kikubwa, mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ikifika mechi ya Mamelodi mtaiona Yanga ya tofauti kabisa ambayo imekuwa na motivation kubwa zaidi. Niwakumbushe last season tulipoteza goli 2 hapa na Simba, tukaenda kushinda mechi away dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo unapotoka kupoteza mchezo kama hivi inaweza kusaidia kuboost motivation kuelekea mchezo mkubwa kama Mamelodi.
Ripoti ya awali labda kuhusiana na Pacome Zouzoua.
Nitakuwa muongo, sijazungumza na daktari, nimetoka jukwani, nimekuja hapa. Nafikiri baada ya muda tutakuja kuwapa taarifa kamili ya Pacome Zouzoua majeraha yake yako. Lakini pia hata yao nimeona amepata majeruhi. Ndio hiyo nakwambia mechi kubwa zikifuatana kama hivi kuna tension fulani ambayo inaweza ikapunguza ufanisi wa baadhi ya wachezaji, lakini pia kukamia kama hivi ukaumiza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo baada ya Pacome kutoka, nyinyi wote mnajua mpira ni kama players walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa wasiumie zaidi, pengine kwa kukosa mchezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tunaojua mpira tumeelewa na tunajipanga kwa ajili ya mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Asanteni.
Mmepoteza dhidi ya Azam leo, mipango na mikakati ipoje kama klabu?
Hii mechi ya leo imekwisha. Focus yetu sasa hivi ni tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hakuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Hii ni ya ligi na ligi bado michezo mingi. Tukipoteza na Mamelodi maana yake tumetoka. Huko kwenye ligi kupoteza una nafasi ya kufanya vizuri mchezo unaofuatia. Kwa hiyo sasa hii focus yetu kama Yanga ni kwenda kwenye mchezo unaofuatia. Hao Azam wako wangapi wanaoshangilia?
Kikundi cha watu.
Hamna. Unaona kama watu 13 sijui.
Mpaka okota mipira leo.
Watu 10
Mpaka okota mipira.
wameenda mjini leo, acha wafurahie ndugu zetu hao. Ba, asanteni. Naona nyinyi mmefurahia pia leo Yanga fungwa.
Bwana, naomba
Mmekuja mnachekelea. Haya.
Unajua
Hapana, tupo sana. Sisi wakubwa mno.
vipo kama gari la taka, lisiponuka basi litaharibika njiani.
Hatuwezi kukimbia vitu hivi. Tupo sana sisi. Tutakutana tarehe 30.
Kwa hiyo mimi nina imani Yanga itatutoa kimasomaso.
Ndio yale ninayoyasema kuhusu hizi timu zingine. Wanaona kufungwa wao ni dhambi. Timu nyingine ikishinda imebahatisha. Wao wakishinda wamefanyaje? Wanastahili kushinda hizo mechi. Exactly what happened. Na ndo akili ambazo wamewaridhisha mpaka mashabiki wao. Hakuna mashabiki wenye raha kama mashabiki wa Azam leo, lakini na uhakika mashabiki wa Makolo nao wana raha kwa sababu tumewalipia kisasi.
Hilo analosema Khalid Aucho the Tank na Pacome Zouzoua ndio kodi ya Yanga, la ukweli umeliona hili?
Vipi wanaosema Sospeter Bajana na James Akamiko ndo kodi ya Azam?
Shukrani.
Asante. Juzi jana na leo.
Mambo vipi?
Mambo yangu safi.
Jasho linatoka sana.
Kwa namna hii.
Ehe, tuambie.
Hapa nikifika nyumbani nakoga, nakula, nakula tena, nawasha AC zangu za Lampard Electronics na lala.
Ndio.
Na raha kuliko binadamu yoyote leo kwa sababu ya kukata mdomo uliokuwa hauna stara kinywa chake kwenye kuzungumza. Kwa hiyo kilicho Sheikh, salamu alaykum.
Ally Kamwe huyu. Unampigia Ally Kamwe.
Salamu alaykum Sheikh.
Wakati nakuja wamenipokea na vigelegele, saizi anaondoka Agi.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Shabani Kamwe na Hashim Ibwe under 17.
Kaka. Kaka. Yeto bro. Ngoja niongee, umeona nimeongea Kipare kanielewa. Sasa hivi Kiswahili haelewi, anaongea Kipare na Kiingereza bro. Basi njoo tuongee kidogo. Na raha. Njoo tuongee kidogo. Hi, hi.
Hai nini wewe, funga huku. Hai nini? Shida yako nini?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Harusi imeisha salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na baba mwali amekubali. Ulinikaribisha kwa mbwembwe, naomba tuagane kwa mbwembwe tusiondoke hivyo. Hebu zungumza kidogo kuhusu Yaya Zaidi.
Shazungumza tayari.
Kuhusu Yaya Zaidi. Yaya Zaidi sijasikia. Wakati unamwongelea sikuwepo.
Simjui mimi huyo mchezaji bwana.
Alikuwa amefunga usongo yule mchezaji wa timu ya njano, alovaa jezi namba 10, alikuwa kila akienda kaka kutana na mti.
Ndicho choniitia hapa sasa.
Si ndio hivyo, nataka umuongelee kidogo tu Yaya Zaidi,
Kidogo tumzungumzie
Mimi
kidogo.
kidogo.
simjui, mimi Yanga na wachezaji wangu, niulize wachezaji wangu hao hapo siwajui shekhe.
Jezi namba 21 wa Azam FC. Aha. Basi ongelea hata tabu.
Alafu kwa nini wewe umeshinda uzungumzie timu yako kaka?
Basi wewe kwa sababu mimi wakati nakuja ulianza na shida zangu kabla ya ushindi wangu.
Basi zungumzia timu yako. Wala hoji timu yake.
Basi yule mchezaji wako, basi yule mchezaji wenu,
Au haina maswali timu yake.
Ina maswali lakini nataka uzungumze kidogo.
Haina maswali.
basi yule mchezaji
Timu ina maswali.
Timu yako haina maswali.
wenu yule jezi namba 21 yule aliyotoka dakika 60 sijui yule tabu alizopata, waambie hata kidogo.
Huyu mliyetuma kuja kumvunja?
Yule mwenye 21, acha mwenye 26.
Yupi?
Mwenye 26 kaumia mwenyewe, match fitness 0.
Maana kumbe unawakumbuka uliokuja kuwavunja.
21, 21 yule naye ameweka nywele sijui ana mguu ana mguu hivi kama banio.
Nani?
Yao.
Tabu alizopata waelezee wa Tanzania kidogo. Hawezi kuelezea, hawezi kuelezea.
Mmepata pointi 3, tumewapongeza.
Ndio. Ndio.
Kimsingi huu ndio ubingwa wenu ambao mlikuwa mnawania msimu huu.
Inshallah.
Mmeupata. Nimeona mmekuja na matarumbeta hapa, mmekuja na kila kitu. Endelee na sherehe ndugu zanguni.
Basi inshallah aende kijana wetu, na mimi nimwache na ujumbe kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo, wenyewe wanakuja kesho kutwa.
Inshallah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Asante sana. Safari njema kaka, taratibu magari, usiwe na hasira, nenda tu taratibu utafika kaka.
Sawa kaka.
Asante sana.
Tuambie Hashim, kwa upande wenu mmepata alama 3 leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hana maswali.
Well, kwanza ilikuwa mechi nzuri.
Huyo sasa maswali hamna.
Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri sana kwa timu zote mbili.
Aelezee.
Yeah? Na always tumekuwa tukideliver mechi ambayo ni nzuri kwa watu wote kuona kwenye mechi ambazo ziko kwenye mzunguko. Na kukamia dhidi ya Yanga sisi ndio mchezo wetu. Tunazungumza leo na kesho kwamba hatutaacha hiyo tabia. Kama kukamia kunatupa ushindi, sisi tutaendelea kukamia mbele yao. Lakini kwetu ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwenye timu yetu mpaka wao, na collectively as a team kwa timu zote mbili. It was a fantastic match.
Inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwanza inakamilisha maneno yangu kwamba kwenye title contenders tupo. Margin ni kubwa. Kama walivyoangusha pointi kwetu leo, wanaweza kuangusha kwenye timu zingine, na inawezekana kwa sababu tumeretain nafasi yetu, tumerudi nafasi ya pili, na wanaofuata sijui mechi yao nyingine ya ligi watacheza lini, lakini we are very happy na nafasi yetu ambayo tupo na performance ambayo imeonyeshwa na vijana wetu. Kudos kwa kocha, kudos kwa wachezaji, lakini kudos kwa wapinzani wetu kwa mchezo waliotuonyesha, tukajua kwamba tutumie bunduki ya aina gani. Yaani tulichagua nzi tuue na manati, nyundo au gobole. Tukaona huyu msumbufu yule wa kijani, tukapiga gobole.
Na walikuwa kama hawaamini hivi mashabiki kama mtapata pointi 3 leo mbele ya Young Africans.
Wao labda mashabiki wao ndio walikuwa waamini kama wanaweza wakaondoka kwenye hii mechi bila kufungwa leo, lakini kufungwa lilikuwa ni swala la muda. Na wakati nakuja uwanjani nilikutana na Priva.
Ndio.
Kanipokea kwa shangwe sana, nikamwambia Priva, ukimya tuliokuwa nao huogopi. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kukaa kimya. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu, hatujafanya press yoyote, hatujazungumza na wanahabari, hatujafanya vurugu yoyote. And still tumekuja uwanjani, tumedeliver ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Trick ni moja tu ya kuachia picha ambazo tulikuwa kwenye kikao na wachezaji ambao ni utaratibu wetu wa kawaida, na ndicho ambacho kime boost pengine possibly hata hamasa baada ya mjadala kuwa mkubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wangeonekana wajinga kuzungumza na wachezaji, alafu wachezaji wangeonekana wajinga kulinganiwa na viongozi bila kudeliver kile ambacho wamekubaliana. So kwa sisi viongozi we are very happy, kwa wachezaji they are very happy, mashabiki wetu wamefurahi zaidi. Uongo?
Faisal anazidi kufunga sasa hivi, ana kwenye wale wafungaji bora naye yumo sasa hivi akifungana na Aziz Ki, pengine kiatu cha ufungaji bora bado mnavyomtazama au bado mnaweza kuangalia mambo hayo.
Faisal sio mfungaji kwanza. Faisal ni kiungo mshambuliaji. Mwalimu anachagua mchezeshi namba 6, namba 8 au namba 10.
Sio mfungaji primary, kufunga sio kazi yake. Na ndio maana ilivyokuja mijadala hii ya kumlinganisha sijui na mchezaji gani na mchezaji gani, mimi ni wa kwanza kuipinga na yeye haitaki, viongozi wa timu yetu wote hawaitaki, wanachotamani ni kumuona mchezaji wao na concentrate yeye mwenyewe. Maswala ya kiatu watajua washambuliaji. Tunachojua ni kwamba Faisal anatakiwa afunge, anatakiwa acheze, anatakiwa assist, anatakiwa aishi vizuri Chamazi, anatakiwa atubebee bendera yetu vizuri kwenye mechi zinazokuja. Leo anasafiri usiku na timu ya taifa, namtakia kila laheri. Atapumzika kwenye ndege. Kazi amefanya kubwa.
Wana Lambalamba wanasema no Dube no problem. Semaji, kwa upande wako ni kweli?
Na mimi nasema no Dube, no problem. Tunauza Dube.
Semaji, mlitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa kwa mshambuliaji wenu Prince Dube kuondoka. Mpaka sasa hivi kuna timu yote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale wale.
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alikuja?
Alikuja
Na ameshuhudia mkishinda.
Okay.
na ameshuhudia pia mkichukua alama tatu.
Atakuwa akajisikia vibaya. Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka kwa mfano kwenye nyumba, ataona kwamba wadada wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyie.
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Bado yanaendelea, tuko pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000 au dola 305,000? Kwa tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.